Vile utakavyopatwa na misukosuko ubakie na ukweli wako vile vile. Nyote mwafahamu au pengine mshasikia kisa cha Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Ka'ab bin Malik alikuwa ni mmoja katika watu watatu katika masahaba wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao hawakuenda katika vita vya Tabuk. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi alitangaza masahaba wote watoke kwenda katika vile vita, kwa sababu jeshi wanalopambana nalo ni kubwa mno, jeshi la Waroma. Kwa hiyo wakatoka masahaba kutoka Madina, hakuna aliyebakia isipokuwa yule alikuwa na udhuru wa kisheria wa kubaki au munafiki. Na Ka'ab asema nilikuwa nikitizama Madina sioni aliyebakia isipokuwa mtu munafiki ama ana udhuru, pengine ni kiwete, kipofu. Na yeye alikuwa na wepesi kabisa, aweza kwenda vitani, ana kipando chake, ana kila anachokihitajia. Lakini akasema nitakwenda kesho, nitawapata tu njiani. Siku ya pili, wacha nitakwenda kesho. Siku ya tatu, nitawawahi tu, nitakwenda kesho. Na hapa ndio waja umuhimu wa jambo la kheri, usilicheleweshe. Fanya haraka maadamu lile jambo waweza kulifanya wakati ule, lifanye, upungukiwe na kitu. Alhasil, kwa kifupi, siku zikapita mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi Madina. Ikawa wanafiki waje mmoja mmoja kuomba nini? Msamaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakidai kuwa walikuwa na udhuru, mimi nilikuwa na jambo kadha, mimi nilikuwa na jambo kadha. Waongo, lakini si wa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwambia hivyo, awaombea istighfar, awaombea Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi mambo yao, atabasamu na wao. Mpaka ikafika wakati wa Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik alipokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakunja uso. Yani pia wewe wala julikana wewe. Na Ka'ab alikuwa ashapanga kuwa mimi u'titu jadalan, alikuwa ni shair, ajua kupanga maneno, akampanga mtu akamdanganya, iwaweza wala ashindi kufanya hivyo. Alipokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, law kuntu amama ahadin min ahli dunya, lau kama ningelikuwa na mmoja yoyote katika watu wa kidunia, lawajadtu limawqifi makhrajan, au kama qala, maneno kama yani, ningepata njia ya kuponyoka, ningekwepa, najua nitatumia lugha gani mimi nitatoka. Lakini wewe leo nikisema urongo hapa, Allah atakuteremshia wahi, utajua kuwa mimi nilikuwa mrongo, alafu nitaibika mimi. Kwa hivyo mimi nakwambia ukweli, sina udhuru wowote, sikuja tu, sina sababu yoyote ya kunifanya mimi sije. Bimaana kama nikuadhibiwa basi niadhibiwe, basi nishafa, nitafanyaje sasa? Sina njia yoyote, sina udhuru, nimefanya ili jambo likiwa najua ni makosa, basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma hadha faqad sadaqa, ama huyo amesema kweli. Wale wengine wasifikirie alikuwa hajui Mtume sallam kama ni warongo, wale wanafiki alikuwa yajua ni warongo, lakini hawahukumu kwa dhahiri yao. Asema huyu amesema kweli, kaa kando. Aha, we angalia wale waliosema urongo wakati ule walisalimika kweli kwa kile kipindi kile. Wale waliosema kweli sasa walipata shida sana. Kitu cha kwanza wakateni, hakuna kuzungumza wao wala kusalimiana na wao, mpaka Ka'ab bin Malik na ibn ammi yake, kama sikukosea Abu Qatada, siku moja yuko katika ua lake, katika nyumba yake kuna ukuta. Ka'ab bin Malik akaruka ukuta, sababu watu wankatazwa kuzungumza naye. Aona ibn ammi yake atazungumza na yeye, yuko ndani pale, akitoa salamu amwangalia hivi hivi. Mtume salama ashasema asimuitikie mtu salamu wala Wangelikuwa mahizbi wako sasa, mambo gani watu wapeane salamu bwana, mambo gani? Mahizbi wangekuwa kwa msema maneno na mjitu ya bid'a wangelikuwa sema maneno. Kama Mtume sallam alikuwa na hikma kubwa sana katika hili jambo ndani yake, na hii ni sheria. Hawa watu wamekosea kosa kubwa sana. Mtume sallam aenda jihad, wewe bakia nyuma bwana. Abu Qatada akanyamaza kimya, amwangalia tu, amwambia as'aluka billah hal ta'lamu annani uhibbu Allah wa rasulahu, nakuuliza kwa ajili ya Allah, yani wewe hujui kuwa mimi nampenda Allah na mtume wake, una shaka na hilo? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Hilo ndio neno la mwisho alimwambia, Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajua zaidi. Kisha akanyamaza. Qala fadharafat aynai, machozi yakanitoka kwa dhiki nilokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala li jambo amelieleza katika Qur'an, wadhaqat alayhim al-ardu bima rahubat. Kuna hali mtu mpata hii ardhi iliyopana aiona ndogo kwa ile dhiki ilompata kwa sababu ya kusema ukweli. Zikapita siku, zikapita siku, ikashuka suratu Tauba. Do wanaoviona huita al-fadhiha, sura iliyokuja kuwafedhehesha watu wale wanafiki. Wa minhum man yaqulu udhan li wala taftinni wa minhum man yalmizuka fi sadaqat wa minhum wa minhum. Ibn Abbas asema ma zala Allah yaqulu wa minhum wa minhum hatta qulna lan yatruka ahadan. Zile aya zateremka na katika wao na katika wao na katika wao, mpaka tukasema hapa hapachwi mtu, watu wote watatajwa humu ndani. Na walikuwa wajulikana kwa yale maneno yanayotajwa pale. Wa minhum, wajulikana huu fulani ndo alisema hivi, wa minhum, na huu ni fulani alisema hivi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala sema innahum rijis, akawaita ni najis, wanafiq wale, yani fedheha. Lakini tizama Ka'ab bin Malik, wa ala thalathati alladhina khulifu, wale watatu wale Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia tauba yao. Wadhaqat alayhim al-ardu bima rahubat, wakaiona ardhi ni ndogo ina dhiki pamoja na upana wake. Wadhaqat alayhim anfusuhum, wana dhiki walikuwa katika nafsi zao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala taba alayhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza aina Ka'b bin Malik, ataka kumpa bishara. Mmoja katika masahaba akatoka, wacha nimfuate nikamfikie wa kwanza kumpa bishara. Walikuwa wapendeana kheri, si kama leo mtu akasikia mwenzake ampata jambo la kheri hana raha. Wafurahi bwana, imeshuka aya sio katika Qur'an kwa ajili yenu. Wewe unaje jambo dogo hili? Yule bwana yuwaja na farasi, enda mbio atakawe wa kwanza wa kumpa bishara. Kuna jamaa mmoja kaona yule yule atanifikia mbele, akapiga kelele ya Ka'ab kwa mbali, akasema sahibu saut sabaqahu, yule mwenye sauti akamtangulia yule mwenzake. Yuko juu ya nyumba yake peke yake amekaa tu, mpaka mke wake ameondolewa nyumbani, hana wa kuzungumza naye. Wewe waionaje? Na waambie ni kitu kimoja, kama watu wa bid'a watu wangelikuwa amilia nao hivi, hakuna mtu angefanya bid'a, wangewacha uzushi. Lakini wallahi watu wakifanya matatizo katika dini wangelikuwa waambiwa sasa weka kando bwana, mpaka utakaponyooka utakuwa na wewe. Hao wangenyoka mjitu wa maulidi ingewacha maulidi zao. Lakini watu wacheka na wao ndio wengine wenda, wengine wenda, wapili, watatu, wanne, wenda. Mara ukishtuka kuna kundi kubwa halijielewi la cheza tu msikitini. Watu wa ajabu sana hao, wakiwa mbele ya makaburi washika mikono hivi kama kwenye swala, wana khushu'. Wakitujia misikitini wapiga ngoma bing pa bing pa. Wewe wazimu wewe uko msikitini hapa, makaburini kule mko kimya mbele ya maiti, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa mwatupigia kelele ndani ya misikiti. Hawana adabu ya. Alhasil, Ka'b bin Malik alipofikiwa na zile habari na yule bwana aliyekuja kumpa ile bishara, akatoa juba yake akampa, akamvisha kwa ile furaha. Kaenda kwa Mtume sallam, asema Mtume sallam uso wake wang'ara kwa furaha, abshir ya Ka'b, Bi afdali yawmin mundhu waladatka ummuk, leo siku bora kabisa kuliko siku yoyote tangu uzaliwe. Leo ndio siku yako bora kabisa. Allah ameteremsha aya kuwa amewasamehe. Ka'ab radhiyallahu anhu arda, kwa haya maneno yalivyomfurahisha, akamwambia Rasulullah, niko na shamba langu fulani mmelitoa fi sabilillah, sadaqa lillah, na mimi nakuahidi kuwa kwa hili lililonipata leo sitarudia tena lile jambo, sitawahi kusema uongo maisha yangu. Akachukua ahadi mbele ya Mtume, na hajawahi kusema uongo, lakini akasema kuanzia hili lililonipata hili sitawahi kusema uongo maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu ameona ule ukweli ulivyomuokoa. Wakati wenzake kule wameitwa mpaka rijis, najis, yeye Allah subhanahu wa ta'ala na wenzake huko wateremshia tauba au sifu. Kuwa mkweli hata ukawa katika hali gani, we kuwa mkweli tu, zungumza ukweli. Wallahi utakuja kukumbuka maneno yangu, Allah atakuokoa kwa ukweli wako katika kila mahali unapokwenda.